La Samburu.
Sambaza furaha na Safaricom hii leo imetua katika kaunti ya Kisumu. Msafara huo utaendelea kusambaza furaha na Krismasi ya mapema kwa wakazi wa Kisumu, Kondele, Majengo, Mbale na maeneo mengine ya magharibi zaidi. Ben Timo.
Naam, tuko katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu, ambapo msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom imeng'oa nanga hapa na itakuwa inaelekea maeneo tofauti tofauti kusambaza furaha na kuweza kuwapatia wakazi wa maeneo mbalimbali Krismasi ya mapema. Unavyoona nyuma yangu tayari hafla nzima imeanza, tayari watu wameanza kufurahia na watakuwa pia wanapokea zawadi kocho kocho kama tu ile hali ya kusambaza furaha na Safaricom, wataweza kusambaziwa furaha na kuweza kupatiwa zawadi kocho kocho, na watakuwa wanaelekea maeneo mbalimbali ikiwemo Majengo, watakuwa wanafika kule Mbale, Chavakali, Hayenga, Lumbao, kambi ya Mwanza, Webuye, Kamukuywa, Chwele na hatimaye watakuwa wanasambaza furaha hiyo katika kaunti ya Bungoma ama maeneo ya Bungoma, wakazi wakiambia watu wakae gangari, wakae standby waweze kupokea Krismasi ya mapema kama vile ambavyo tumeona katika maeneo mengine katika wiki ambazo zimepita. Kampuni ya Safaricom imekuwa ikielekea katika maeneo tofauti tofauti kuweza tu kuanzishia wakazi Krismasi ya mapema. Nami nitakuwa nazungumza na mmoja wa mkurugenzi wa wakazi Krismasi ya mapema. Nami nitakuwa nazungumza na mmoja wa mkurugenzi wa mauzo kampuni ya Safaricom aweze kutueleza mpango ama ratiba inakuwaje siku ya leo na katika siku ambazo zinakuja.
Good morning, everyone. My name is Zizwe Awuor, and I head up brand and marketing at Safaricom. Very excited to be in Kondele today, where we are kicking off the rig, the Sambaza Furaha with Safaricom rig for Greater Western. The crowds are looking good. We're here to spread joy. It's been a tough year, but we're here to thank Kenyans for being with us for 24 years. We've come with lots of goodies. We've come with goats. We've come with airtime. We've come with chickens and lots and lots of stuff. And beyond that, we're also going to be engaging with people across the region. We're going from Kisumu, Busia, Bungoma, Nyamira. Will be all over the region, which is amazing. Engaging with partners like our dealers. We're also going to be, because it's important that we're bringing care closer to our customers. So we're opening a number of franchise stores so that customers are able to engage with us and connect with us and get the care they need. We're also going to be, we'll also have a medical camp at the end of the week. So it's a very packed week of giving back. And I think the last point I would make is that we're really committed to the region and making sure that Kenyans are connected. In fact, over the last year in this region alone, we've built and upgraded up to 63 sites so that Kenyans can stay connected to their loved ones, which is so important, especially now during the Christmas season. So for us, it's just about saying thank you. Thank you, Kenya. We really appreciate you. And this is us Sambaza Furaha to you.
Kwa hivyo cha wakazi tu katika maeneo hayo ni kujitokeza na waweze kujishindia.
That's it. They must just come and enjoy with us. It's here, it's for celebrating. Yeah.
Na mkumbuka pia kwamba ni ushirikiano kati ya Radio Citizen, Mulembe FM na kampuni ya Safaricom ambao wanasambaza furaha. Naweza tukupata kutoka kwa wenzangu hapa nieleze hali ikoaje hadi sasa hivi na wakazi watarajie nini kutoka kwa vituo tofauti vya Royal Media Services.
Hali ni nzuri, tuko hapa Kondele, watu wamejitokeza na bado wanakuja na tunasambaza furaha na Safaricom. Krisi imekuja mapema sana kwa watu wetu, mashemeji, na tukitoka hapa tunaelekea wapi? Western. Watu wa nyumbani kujeni, tusambaze furaha na Safaricom, tufurahie mambo mengi. Tukitoka hapa tutaingia huko Mbale, tuingie kambi ya Mwanza. Kambi ya Mwanza tutakaa hapo sana. Ukijua uko mbali kuja ili tusherekee pamoja. Safaricom inapoadhimisha miaka 24, sisi pia tufurahie na tujivunie, tunasambaza furaha na Safaricom.
Wamekuwa tu wakiwasikiza kwenye redio, wanahisi vipi kuwaona sasa moja kwa moja?
Tumefurahia venye tumefika kwanza Kisumu, tukafurahi kuona kwamba kuna wale watu wa Ingo wako Kisumu wametufurahia, wameshangilia. Ni kwa muda hatujakuwa pamoja, lakini ni fursa nyingine nzuri sana ambayo tumepata ya kuinteract na watu wetu.
Nipate pia kutoka kwa mwenzangu hapa kutoka Vuka aweze pia kunieleza wanahisi aje kuwaona siku ya leo na watarajie nini.
Tunatarajia wananchi wetu ambao wanasikiza redio zetu za Vuka FM ama redio zetu za kutoka magharibi, Safaricom Sambaza Furaha wanawaletea furaha hii Krisi, na tunaomba wajitokeze kwa sababu mambo ni mengi, zawadi ni nyingi. Naona watu wanapewa airtime, watu wanapewa t-shirt, watu wanapewa kofia, kuna kuku, kuna mbuzi. Kwa uwezo wao wa kujitoa ndio utafanya wapate hizi zawadi kwa wingi sana.
Hapo kwa kuku sana, watu wa Ingo wanasubiri sana, tuwaambie vipi?
Waambie kuku, sisi tunajivunia kuku sana sana sana, na bila kuku sisi si Waluhya. Kwa hivyo wajitokeze, hizi kuku zote hata zinafaa kuwa zilienda Western. Ehe.
Naam, asante sana. Tutakuwa tunaendelea kuendeleza ama kusambaza furaha, lakini wa mwisho pia mwenzangu aweze kutupa jambo moja na pia kuweza kuambia wale wasikilizaji na pia mafans wote wa vituo vya Radio Citizen na vituo vyote vya Royal Media Services watarajie nini?
Watu wetu wa Western, watu wetu wa Webuye, Kamukuywa, Chwele, tunakuja huko tunasambaza furaha na Safaricom, tunaleta Krisi mapema. Waluhya tunajua Waluhya ni kuku, wakiona kuku basi mbuzi ziko, kondoo ziko, kuku ziko na vitu zingine mingi sana, zawadi nyingi sana kutoka Safaricom wamekuja. Kuna airtime, kuna simu ziko huko. Sasa watutarajie tukitoka hapa tunakuja, watoke toke kabisa kabisa kwa wingi, wapokee zawadi nyingi sana kutoka Safaricom.
Bila shaka. Kwa hivyo watu wa Ingo wanasema tu kwamba wewe ujipange na ugali peke yake kwa sababu kuku itakuwa inakuja maeneo yenu, maeneo ya Western ikiwemo Bungoma. Nataka tu kupata kutoka kwa fan mmoja wa baadhi ya redio zetu na pia fan wa Safaricom ambaye amejitokeza hapa aweze kutueleza anatarajia nini. Naona macho yako yako pale sana, umeweza kupata chochote kama zawadi hivi? Niambie jina lako mwanzo.
Kwa majina naitwa Henry Otita, mimi ni mkazi wa Kisumu. Sijapata chochote na natarajia kuona watangazaji wa Citizen pamoja na watu wa Safaricom.
Umesikia kwamba ni ile hafla ya sambaza furaha na natumai utaweza kufurahia kitu pale, na tayari naona raha kidogo kwa umbali ukitazama pale.
Nafikiri naweza pata kitu wakinipatia, nitafurahi sababu ni sambaza furaha na Safaricom.
Na basi karibia pale uweze kuitwa kama wa mwisho. Mimi nitaweza kutamatishia hapo ili tuweze kuelekea maeneo mengine kuweza pia kusambaza furaha kutoka hapa Kondele. Mimi ni Ben Kirui.
Naam, Ben Kirui akiripoti kutoka kaunti ya Kisumu. Kwingineko basi ni kwamba walemavu